Hapa vikombe viko vingi kweli kweli. Sasa sijajua vikombe vinaashiria nini. Kwa hivyo mambo vipi?
Bana safi kabisa.
Rais wa Wahehe.
Rais wa heki wote Tanzania nimeshajaa tele kapi kama mchele kitumbo, yani navimba namna hii. Niko vizuri kweli kweli. Nimekuja kuchukua mwali wangu, nakuja kubeba ndoo mpya, maana ile nimebeba mara tatu mfululizo. Haila gusi mti tena. Ipo makao makuu ya klabu nishapiga na komeo kule. Sasa nimekuja kubeba kombe la Golden Hanifu ambao ni jipya, na unabeba mara tatu mfululizo.
Mara nne mfululizo, mara tatu.
Yaani ile si nishabeba mara tatu lile la kwangu, na sheria iko hivi, ukibeba mara tatu mfululizo ina maana la kwako moja kwa moja. Kwa hiyo ile nabeba mara tatu mfululizo la kwangu. Sasa hili ambalo limetoka sasa jipya lingine, naanza kubeba leo tena kwa mara nyingine, ambao nikijumulisha na yale matatu kule ina maana la nne. Kwa hiyo leo nimekuja kubeba mwali wangu.
Wanakwambia hawataki kuendeleza uteja, lazima leo wavunje rekodi na msiwafikie rekodi ile ya kubeba mara nne mfululizo.
Na ili uweze kuvunja uteja lazima una kikosi bora. Hivi kwa mziki huu wa Yanga unaopiga mtu 5-5 unakwendaje kuuvunja? Angalia kwenye mechi za mbili, kwenye mechi mbili za mwisho, mechi mbili goli 10. Alafu nimepiga watu ambao kwenye msimamo wa ligi wanapiga chafya. Kwenye mechi mbili yeye, mechi mbili goli 6. Watu waliocheza nao wote kwenye msimamo wa ligi washajifia, hawapigi hata chafya. Ken Gold washajifia, hawapigi hata chafya. Wale Kagera washajifia, wote wapige hata chafya.
Mlicheza nao wale lakini.
Alafu mimi kwanza kwenye mechi zangu nyenyewe waandishi habari mashahidi, hakuna refari dakika 90 zikiisha anaondolewaga na masteward. Lakini kwenye mechi zao tunaona marefari wengi mechi zikiisha wanaondolewa na steward mara 140.
Sawa. Sawa, nimekubali mzee wa Utopolo. Leo wamekuja marefari kutoka Egypt.
Sasa hawa waite marefari kamati alo mbaya, na hao wameitwa kutokana na marefari wa kibongo.
Wamewapokea?
Toto la Mudi mnamo tarehe 8 limekataa kuja, tugeni pointi 3, marefari wanaogopa kutoa pointi 3. Sasa wakaamua kuleta wale baada ya kuonekana Toto la Mudi linaonekana lioga. Sasa basi zinasema alichezi, na ndio maana sasa Wizara ya Michezo ikaamua kuleta kamati alo mbaya. Ina maana leo Toto la Mudi lisingetokea leo, maamuzi ilikuwa ni moja tu, tulikuwa tunaondoka na pointi 3 na kombe la Golden Nifu.
Wanakwambia bwana yule Mohamed, wanakwambia kwenye kadi nyekundu ni nyekundu, kwenye penati ni penati.
Nimekwambia leo Kagoma dakika 25 naona na kadi nyekundu dhahiri kabisa. Unakwendaje kumkaba Ikangalombo? Unakwendaje kumkaba Mzize anayekwenda Wydad Casablanca? Ndio maana nimekwambia mechi ya leo haina katikati ya uwanja si penalty. Leo tunataka tukashuhudie tena, sio dabi. Leo nakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Utofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Kwa nimekwambia hii, hebu angalia mashabiki wako wapi watoto wa Mudi?
Kwa hiyo ni Dodoma Jiji
Wako wapi? Wako wapi?
iliyochelewa kupewa taarifa.
Sio wamechelewa. Watoto wa Mudi walikuwa wanaigomea dabi hii. Na ndio maana watoto wa Mudi jana kwenye press katokea. Hajaja mwisho siku ameposti vitu vichezaji vyao vimelala vinasema muda wa kulala. Sasa unaona hata mashabiki yao leo haijaja. Hii yote ni uoga. Mimi siwezi kuishia mara tatu. Nataka nibebe ndoo mara nne. Sasa ligi najua imeshaisha. Bado mecha kwenda kuamua nani bingwa wa nchi. Sasa na mimi ningekuwa nisingefurahi nikabidhiwa kombe point za mezani. Nataka niligaragaze 5, nitangaze kombe la Golden Nifu. Mtoto wa Mudi achomoki leo. Unaona? Mtoto wa Mudi 2024.
Na hayo makombe uliokuwa nayo
Ndio nilikuwa naelekea huko. Mtoto wa Mudi mkimwona yupo na kombe la ligi kuu, yupo na kombe lolote la ligi kuu, toeni taarifa kituo cha polisi au kwa msaada zaidi piga 112. Msimu huu mtoto wa Mudi baada ya saa 1 usiku, baada ya kukabidhiwa ndoo ile, mimi hapa mtoto wa Mudi nakwenda kumfuta jasho. Makombe yake haya hapa msimu.
pia ili analitaka baada ya kukosa la kombe la shirikisho.
Ndio maana nimekwambia ukiwa na kikosi bora utanyanyua ndoo ile, lakini ukiwa na kikosi kibovu kama cha kina Mpanzu kina Debora huwezi kubeba ndoo. Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi msimu huu habebi kombe, na ukimwona hapo na kombe toa ni taarifa kituo cha polisi, makombe yake haya hapa. Haya hapa, haya ndio makombe yake. Kombe la Golden Nifu mtoto wa Mudi abebi.
Bwana, kila la heri.
Anakwendaje? Anakwendaje? Yaani leo wataka stake.
Na fimbo kabisa.
Hata kwa Bakola leo, ndio maana nikwambia mtoto wa Mudi leo nilikuwa nimemzamilia. Kivyovyote vile ataka stake leo angecheza hata kwa Bakola. Na ndio maana leo nilitembea na Bakola. Na ndio maana wameposti kibarua wanasema, nasema naam. Sasa madam linakuja, acha nije nilidunde. Nimekwambia leo atanieleza ni kwa nini mbwa mkali na kwa nini ana mapembe. Hey, atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe.
Bwana, shukrani.